Hii ni shule mpya kabisa ambayo imejengwa kwa mradi wa serikali, mradi wa BOOST. Shule hii imejengwa katika mradi wa mwaka 2022/23. Shule hii ina thamani ya jumla ya milioni 475. Shule yangu ina idadi ya wanafunzi 2335, ambapo wavulana wako 1150 na wasichana wako 1135. 11 wenye mahitaji maalum, ambapo kati yao kuna wanafunzi ambao wako darasa la awali watatu na wengine waliobaki 8 wanapatikana katika shule ya msingi. Shule hii ina madarasa 14, ambapo madarasa mawili ni kwa ajili ya elimu ya awali yakiwa yamejitenga kabisa, na madarasa 12 mengine ni kwa ajili ya elimu ya msingi. Na shule hii pia imekuja na mradi wa vyoo matundu 28. Ndani ya hayo matundu 28 ikiwa na sehemu ya choo maalum kabisa kwa ajili ya mabinti. Pia shule ina miundombinu rafiki kabisa kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Ukiangalia katika kila sehemu ya darasa ya kupandishia kuna slope hizi kwa sababu ya kupandishia watu wenye mahitaji. Lakini sio tu kuishia hapo, imekwenda hadi kwenye sehemu za vyoo. Unakuta kuna vyoo, kila vyoo kuna vyoo vya watu maalum, vya wanafunzi wenye mahitaji maalum kwa upande wa chekechea, lakini kwa upande wa shule ya msingi, lakini hata kwa walimu pia kuna miundombinu rafiki kwa ajili ya wanafunzi na walimu wenye ulemavu. Pongezi kubwa sana iende kwa mama yetu Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kwa hiki alichokifanya, kwa kufikiria watu wengi. Uwepo wa hii shule imekuwa ni faraja kwa watu wengi, kwa sababu ukiangalia maeneo haya yote hapa, hii shule hamna shule karibu hapa, ni kilomita 2-3. Kwa hiyo ni eneo kubwa ambalo lilikuwa halina shule, hivyo limeenda kuleta faraja kubwa sana. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya Mama Samia kwa sababu amekuwa msikivu, amekuwa akisaidia watu, imetuwezesha hata sisi wengine kusogea karibu na kuwahudumia watu katika mazingira ambayo hapo mwanzoni yalikuwa hayana shule. Tunashukuru sana.
Mimi nilikuwa nasoma shule ya msingi Mtakuja. Nilifurahi sana kuhamishwa Mtakuja kwa sababu Mtakuja tulikuwa tunaenda shule saa 11 kwa sababu ya umbali mrefu wa shule. Unaweza kutembea hata kwa kilomita 2 au 3. Nafurahi sana kuletwa shule hii kwa sababu mradi wa BOOST umetujengea shule nzuri sana na ina miundombinu bora. Pia wametujengea darasa la kompyuta. Madawati ni mazuri sana na madawati ambayo hatukai 4 wala 5, ni madawati 2 au 3. Mazingira ya shule yetu kama mnavyoona ni mazuri sana na miti yetu inakuwa kupitia umwagiliaji. Kwa hiyo asanteni sana mradi wa BOOST kwa kutujengea shule yetu nzuri sana.
Mimi nafurahi kuja shule ya Mshikamano sababu ipo karibu na maeneo ya nyumbani kwetu. Kwanza shule hii ina ubora mzuri sana katika sehemu ya kujifunza, na pili ipo karibu na nyumbani kwetu. Sababu nilipotoka shule ya msingi Kivule ilikuwa ni mbali sana kutokana na nyumbani. Nilikuwa natumia kilomita 2 kufika kule shule, lakini hapa natumia nusu saa tu kufika shule. Nashukuru sana serikali kupitia mradi wa BOOST kutujengea shule hii.
Nashukuru kwa mradi huu wa BOOST umetuletea shule, na tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu kutuletea mradi huu wa shule, kwa sababu tulikuwa wazazi watoto wetu walikuwa wanapata shida sana, wanahangaika, wanaenda shule za mbali, wanatoka alfajiri, wanatoka yani usiku kwa usiku wanatembea. Lakini sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunamshukuru Mama Samia Suluhu kwa kutuletea shule hii iliyokuwa karibu. Watoto wetu wananufaika sana kwa shule hii. Maana mwanzoni ilikuwa hata changamoto kwa watoto wetu, maana hata ufauluji ulikuwa unashuka chini, lakini kwa sasa hivi tunashukuru Mungu hata watoto wako vizuri kimasomo.
Tunampongeza sana Mama Samia kwa kutuletea shule hii. Kwanza ni manufaa kwetu sisi wazazi. Moja, watoto walikuwa hawajui kusoma wengine kutokana na umbali. Mtoto anaenda siku mbili tatu anapumzika nyumbani kutokana na umbali wa kutoka nyumbani kwenda shule. Masomo mengi alikuwa hahudhurii mtoto. Lakini kwa kuletewa shule hii karibu hapa, watoto wanajitahidi kusoma kwa bidii tofauti na mwanzo.
Namshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kuletea mradi huu wa BOOST Mradi huu umekuja na manufaa mbalimbali. Moja ya manufaa ya kwanza kabisa kwa wadogo zetu, wanapata shule ya karibu, wanaondokewa na umbali mrefu. Sasa hivi wanawahi shule, wanawahi masomo. Kama mwalimu amesema masomo yaanze saa 2:30, saa 2 kamili watoto wanakuwa washafika muda huo kutokana na ukaribu wa shule yetu. Manufaa ya pili ni kwa upande wetu sisi vijana, imetuletea manufaa makubwa zaidi. Kwa mfano kama mimi, manufaa niliyopata katika shule hii na mradi huu wa rais wetu ni nimepata ajira ya upishi. Licha ya kumaliza form 4 nilikuwa nyumbani sina kazi, mzee akanipeleka chuo, nimemaliza nikawa bado niko nyumbani. Toka maisha mradi huu wa upishi nikapata fursa kuja hapa shuleni, mwalimu wakanipa hii fursa ya kufanya kazi hapa, na nafanya kazi vizuri na watoto wetu wanakula chakula bora, wanapata lishe nzuri na afya bora, na wana perform darasani, kwani hawana stress zote za chakula, kwa sababu sisi tunafanya kazi kwa.